Farming ni drama mpya ya Adewale Akinnuoye Agbaje iliyohusu uzoefu wake wa uigizaji filamu huko London, wakati maelfu ya watoto wa Kinigeria wanaozaliwa Uingereza waliuzwa kwa wazungu, familia za daraja linalofanya kazi kwa matumaini watapata maisha bora.
His name is Enitan.
Please take care of our son. It's just until we finish our studies.
Do you want to be Mummy's favourite?
Adewale mwenye miaka 52, mwongozaji filamu wa mara ya kwanza, anafahamika kwa kazi yake katika tamthilia maarufu kwenye televisheni Lost. Alielezea jinsi alivyojihisi kuona hadithi yake iko kwenye televisheni.
I think there's a huge sense of accomplishment, certainly because it's been a 15-year journey, and obviously longer than that because I've lived it.
Nafikiri kuna hisia kubwa ya mafanikio kwa sababu imekuwa safari ya miaka 15 na bila shaka ni safari ndefu zaidi ya hapo kwa sababu nimekuwa nayo.
But in terms of creatively, giving birth to your baby, which farming has been for me, there's a huge sense of accomplishment.
Lakini misingi ya ubunifu, kujifungua mtoto wako Farming, imekuwa ni hisia kubwa ya mafanikio.
But there's also...
Katika filamu hiyo, uzoefu wa Akinnuoye Agbaje unawakilisha kupitia mwigizaji Enitan, nafasi iliyoigizwa na Damson Idris. Anakuwa huku akiendeleza chuki kutokana na rangi yake iliyopelekea kunyanyaswa sana pamoja na ubaguzi. Wakati hadithi inaanza takriban miaka 50 iliyopita, Akinnuoye anafikiri hadi wakati huu Uingereza bado inashuhudia masuala hayo hayo.
So I really feel that farming provide, and I hope that it provides a platform to have a realistic evaluation and dialogue about our relationship with our immigrant population and really embrace it and accept it, because
Natumai inatoa fursa kuwa na tathmini ya kiukweli na majadiliano kuhusu uhusiano wetu kwa jamii yetu ya wahamiaji na kuukumbatia. Kuna imani inayokubalika na haitabadili Uingereza iwe ilivyokuwa awali. Njia pekee ni kusonga mbele na kuwa na mafanikio.